Gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Wolper Stylish. Peji moja udaku imeweza kuanika siri, akasema kwamba dada yetu bana, kila anapoenda kuvishwa pete ya uchumba anakuwa amevaa kuna kingo fulani kiskin kinakuwa ni kile kile. Kwamba mwaka jana alipovishwa pete na Suti Kibega, tunafahamu mwaka jana aliweza kuvishwa pete ya uchumba, alikuwa amevaa kisuruali fulani kiskini fulani hivi cheusi. Alafu mwaka huu pia juzi kavishwa pete na Rich Mitindo, kaonekana pia kavaa skini ile ile nyeusi ambayo ndio ile ile ya mwaka jana. MC ni MC Garabi mwaka jana alionekana akiwa na huyu Suti Kibega akimvisha pete Suti Kibega akimvisha pete Wolper, na aliyekuwepo MC aliyekuwa anasimamia shughuli nzima alikuwa ni MC Garabi. Pia mwaka huu kiswale kile kile na MC ni yule yule aliyemvisha alisimamia shughuli ya uvishaji pete au kuvishwa pete ya uchumba kwa Wolper ni yule yule MC. Kwa mwaka jana, mwaka huu mtu ni yule yule, lakini yeye anakuambia hiyo skini ni ile ile pia. Kwa hiyo ashagaiandaa kwa ajili ya tukio hilo, ni nguo ambayo ashaiandaa kwa ajili ya kufanya. Mimi siku ikitokea kuvishwa pete ya uchumba navaa hii suruali, hiki skini, tavaa hiki, na ameweza kuonekana hivyo. Watu wengine wanasema wanaenda mbali, wanasema kwamba mpaka wigi linafanana, yani wigi tofauti ni kwamba ni rangi. Hii ni nyeusi ya mwaka jana, lakini ya mwaka huu ina rangi nyekundu, ndo tofauti iliyopo. Lakini MC ni yule yule, kiswale ni kile kile, kile anavishwa na Rich Mitindo na kipindi anavishwa pete ya uchumba na Suti Kibega. Wote ni watu wa mitindo, Rich Mitindo na huyu hapa Chidi Designer, wote ni wale wale, ni watu wa mitindo. Sasa wakaja wakasema kwamba yani Wolper pete aliovishwa mwaka 2020 na mwaka 2021 MC ni yule yule, suruali ni ile ile na wigi ni lile lile. Wolper kwa nini lakini unafanya hivi? Au ndio dawa zako? Kwamba Wolper kwa nini unafanya hivi? Au ndio dawa zako? MC alikuwa ni MC Garabi, pia sasa hivi MC ni Garabi na wigi na suruali ni ile ile, au ndo dawa zako dada? Watu wanataka wajue, wa Tanzania wamechoka, wanataka waweke wazi kwa nini kila siku wewe unaonekana na nguo hiyo hiyo. Wanasema kwamba MC Garabi unaitwa huku, njoo ujibu kwa nini wewe ndio unatumiwa kwenye shughuli za Wolper, au kuna mchongo ambao unaendelea kati yenu? Of course unajua kwa mfano mimi ni ulisimamia shughuli yangu afu mambo hayakwenda sawa, next time sikuchukui wewe, nachukua mtu mwingine. Alafu na labda huenda sometime Wolper hii nguo hakujua kama alishawahi kuivaa, yani ashasahau. Unajua mastaa kama hawa wanakuwa na vitu vingi, huenda ashagasahau kama alishawahi kuvaa nguo kama hii. Kwa hiyo akawa amejikuta amevaa, ameenda kwenye shughuli, lakini sio plani yake kuvaa nguo kama hii. Ila watu kwa sababu watu wanakaa na vitu kichwani, watu wanafuatia maisha ya mastaa wao wanataka kujua wanaishishije, wakabaki na kumbukumbu, wasema kwamba na wanakuambia kwamba siku ogopa sana teknolojia, kwa sababu vitu ambavyo unavifanya leo vitakuja vikumbue hata baada ya miaka 10. Wasema wewe ushawahi kusema hiki na hiki. Kina Diva anakuwa anaumbuka sasa hivi kwa sababu ushawahi kutukana kipindi cha nyuma, ushaandika, ashamtukana Diamond sana, lakini sasa hivi anakuwa anakuja kumkumbushia, anaruka, unaona vile. Kwa hiyo teknolojia ni kitu ambacho kinabaki na kumbukumbu. Huenda Wolper alikuwa amesahau kama ashawahi kuvaa hii nguo, alishawahi kwenda akiwa vile kuvishwa pete ya uchumba na MC ashawahi kumtumia MC Garabi, labda MC anaweza kumkumbuka, lakini kwa sababu kwa mfano hapa alikuwa mume wake ndio alikuwa ameandaa, yeye hakujua. Huenda angeandaa yeye mwenyewe angemwambia bwana MC huyu ndo mwaka jana alinisimamia, kwa hiyo ataniona mimi mtu wa ajabu ajabu sana, kila mwaka mimi nakuwa na pete ya uchumba afu na chika, inakuwa sio poa. Lakini ndo hivyo, ndo maisha yenyewe yanavyokwenda. Huyo akasema kwamba na fashion ya nguo ni ile ile. Akasema kwamba kweli huna akili mpaka wigi haujui kutofautisha. Hilo wigi bana tofauti na hilo bana, hebu acha kutudanganya kwamba wigi ni tofauti, lakini watu wanakuambia wigi ni lile lile, ilo rangi ndio tofauti. Unasema kwamba bora nisinywe chai kuliko kukosa bando. Mambo kama haya ningeyajuaje mimi jamani? Du, kweli inaonekana hako skini anakapenda sana kiukweli, ila pole yake bana, yote ni maisha. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba kuonekana hivyo anaweza sidumu kwenye pendo au una maana gani? Wanasema kwamba mwache jamani, mbona hivyo lakini mnamwandama wa nini? Wanasema kwamba ila udaku we ni noma sana. Wanasema kwamba staili ya mikono ya blouse ni ile ile, kwamba mpaka staili ya mikono ya blouse ni ile ile kama ya kwanza.
Hayo mambo ni mazito sana. Wachunguzi wa mambo wanakwambia hajabadilisha kitu chochote kutoka kwa mwanaume wa kwanza aliyemvisha pete mwaka jana na mwanaume wa mwaka huu, staili ni ile ile na kinguo ni kile kile. Sisi yetu macho tunaendelea lakini tunasema kwamba sisi Mungu awape neema na aweze kudumu katika pendo, lakini kuna watu ambao wanaombea waachane. Sio vizuri kumwombea mwenzako achane, kwa sababu ukimwombea mwenzako mabaya, kumbuka za kurudia wewe mwenyewe. Unasema kwamba haha, jamani nimecheka. Unasema he, ndipo MC wake he, huyo ndo MC wake pendwa, anamtumia kwa matukio mengi. Unasema kwamba MC wa matukio tumpe jina hilo kuanzia leo. Unasema kwamba style ya mikono ya blouse ni ile ile. Nimeona hata mimi jamani, haya mambo jamani yamekaaje? Mambo yamekaa kama unavyoyaona na hakuna kinachoharibika kwa sababu MC hata kama ni yule yule, nguo kama ni ile ile, si nini, suruali ni ile ile, lakini sio mbaya as long as yuko happy na mahusiano yake mapya. Na yeye anasema kwamba sasa hivi amevishwa pete na mwanaume ambaye anampenda kutoka moyoni, mwanaume ambaye amemzalia na mtoto pia. Kwa amevishwa pete na mtu ambaye ni wa muhimu katika maisha yake. Kwa hiyo nyie hata mkiongea, mkibwabwaja, mkikesha mnabonga, lakini yeye ndio hivyo kashampenda Rich Mitindo, na Rich Mitindo ndo mwanaume anayemwona ni best kuliko wanaume wote duniani. Ndio maana akafikia mpaka hatua ya kukubali kwamba nivishe pete ya uchumba na niko tayari unioe mpenzi wangu na kupenda sana. Unasema kwamba jamani, hii nchi ina mambo. Kwa hiyo watu mnashindwa kufanya vitu vya maana, mnakuwa mnafuatilia mpaka nguo. Haya bana, WOLPER, njoo ujibu huku hizi tuhuma, kwa nini unapenda hiyo nguo? Unasema kwamba mimi sina la kuongea kwa kweli, ila hata ukiangalia shati la mikono ni ile ile jamani. Du, ama kweli haya mambo ni hatari sana. Unasema kwamba jamani, muache mtoto wa watu, mnamnulisha nyie mnapomwandama hivyo. Inabidi muache kila mtu apambane na hali yake na maisha yake. Acheni hizo mambo. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mwambie bana aache hizo mambo, sio vizuri, haipendezi kabisa. Inaonekana kabisa hata huyo mwanaume aliye naye hawatadumu kwa sababu ya vitu kama hizi. Unaona maoni gani? Uweke mtandao sio pita nayo, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kama wewe ndo mara ya kwanza ya kutembelea channel ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe uje kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapata nazo kila siku. Lakini pia usisahau kulike na comments, kuturn on notification, ili kila tunapokupostia taarifa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu na unaenjoy. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.